Mwananchi, naona leo umevimba kweli kweli.
Leo tumefurahi kwa sababu tuliwahi kuwaambia hapa hizi goli 5 kuna mtu anatafutwa. Sawa. Na bahati mzuri tumempata. Mtu tulikuwa tumemtafuta, tumempata. Ila anasikitika na amefunga timu ambayo haina uongozi.
Haina kivipi?
Uongozi.
Uongozi upi na kivipi haina uongozi?
Labda nikuulize, Mangungu nani Simba? Mangungu nani Simba? Mangungu sio mwenyekiti, kivuli. Nakwambia kivuli kwa sababu leo mimi nataka niongee udhaifu wa Simba, sasa kuiongelea Yanga. Maana Yanga kumfunga Simba swala la kawaida. Maana Yanga ndo kamfunga Simba mara nyingi. Ila sisi tulimpa maagizo Elsi. Sisi hatutaki kumfunga Simba. Sisi tunataka tuifunge goli nyingi. Kwa hiyo Elsi kashafanikiwa, sisi hatumdai. Tunamtakia maisha mema kwa Mwenyezi Mungu. Mungu amjalie uhai mrefu. Na kama atakufa basi ampeleke peponi. Tunakuja na kuambia tumeifunga timu haina uongozi kwa sababu Kafu walileta mashindano yao yafunguliwe hapa Tanzania. Hotuba inasomwaga na mwenyekiti. Kwa hiyo labda nikuulize, katika mashindano yafunguliwe alisoma Mangungu?
Mo.
Kwa nini alisoma Mo?
Mo ndo mwenyekiti.
Sisi ndo tajiri lakini.
Tajiri.
Mwenyekiti.
Yanga walipocheza finali waliitwa Ikulu. Hotuba alisoma rais wa Yanga? Alisoma tajiri wa Yanga?
Injinia.
Alisoma engineer. Kwa sababu gani alisoma engineer?
Mwenyekiti.
Captain wake mwenyekiti.
Eh.
Ndio kiongozi. Kwa hiyo maana yake wamekiuka katiba yao kusoma Mo. Sawa. Na kuja tena mwenyekiti anateuliwa.
Anachaguliwa.
Mwenyekiti anateuliwa au yeye anateua? Duniani nimeona kwa mara ya kwanza eti mwenyekiti wa timu anateuliwa na tajiri kwenye kamati ya kuifunga Yanga watu 25. Hii duniani hakuna. Kwa hiyo maana yake Mangungu leo hii sio mwenyekiti wa Simba, na ndio maana sisi tunasema tumewafunga wauni.
Mwenyekiti Mo.
Mwenyekiti kawa Mo, maana yake sisi leo tumewafunga nani? Wauni.
Timu haina uongozi.
Timu haina uongozi. Na navofurahi kitu kimoja. Wanasema eti mwaka 2012 Simba alifunga Yanga goli 5. Mimi sikataa, ila wewe akili unayo? Wewe akili unayo au wewe uliona? Sisi tunazungumza leo. Jana ilikuwa mvua imenyesha siku 5, tarehe 5, goli 5, saa 11 kwa Kiingereza unasemaje?
Dakika 5.
Dakika 5. Ndio tunazungumza sisi.
Na kocha wetu ana herufi 5 Gamondi.
Na mvua imesha wiki ngapi?
Gamondi herufi 5 kocha.
Mvua imeisha siku ngapi mvua?
Si ushanielewa? Mvua siku 5.
5.
Mwambie.
Ndio tunazungumzia Yanga leo. Nakumbuka siku moja Battle TV ulinioji nikakwambiaje Yanga hapo level nyingine. Katika hapa Afrika Mashariki na Kati huwezi kuifananisha Yanga na timu hizi sasa hivi. Sasa kuna swali moja nataka nikuulize. Sisi tulimpiga KMC, walisema Tarimba ndo mwenyekiti kule. Sawa. Tukamfunga JKT Tanzania, wanasema wana vinasaba na Yanga.
Wakasema
Sawa. Tukamfunga Azamu goli 3. Wakasema Azamu mwembe wetu wa uani.
Tawi lao.
Sawa. Je, leo tumewafunga wao 5, wao kina nani?
Singida Big Star.
Susha leo tumewapiga wao 5.
Singida.
Je, wao nani? Sasa wao togwa letu.
Tawi la Yanga.
Sababu togwa likifika unachukua unakunywa.
Yaani ndio mti wetu wa uwani tunatikisa.
Mwembe wa uwani.
Susha Simba viongozi wao wanawadanganya wanachama. Wakiwepo na watu hapa station wanapewa hela.
Ndio.
Wanakuja kudanganya watu.
Ndio.
Uongo kuweka ukweli.
Ndio.
Watu wanasajili, wao wanatengeneza shepu. Ndio shida ilikuwepo, watu wanasajili, wao wanatengeneza shepu.
Wanafuga wazee tu.
Wamemuita hapa Somba Somba Onana. Wamemleta hapa Somba Somba Onana kwa sababu aje kutoa umaarufu wa chama na chama kusumbua viongozi, ndio maana ya kumleta Somba Somba Onana. Maskini ya Mungu, mchezaji hawezi kutoka ligi ya Rwanda. Huko Yanga ilishapitia, tuliwaleta watu hapa wakashindwa kufanya ligi ya Rwanda.
Zaidi ya eneo nzima.
Si ushanielewa? Wakaja hapa wao ndio wa kwanza kumtaka Maxi Nzengeli.
Ila wakaona wamwache Maxi,
Onana.
wamlete Miquissone ili wawafurahishe mashabiki wao. Na wakati mtu sasa hivi kawa kitambi, mimi mwembamba.
Anarukaruka tu.
Matokeo yake yule yule alomkata wao leo anawapiga hizi goli mbili, na ndio maana mimi unaona nimechomekea Maxi Nzengeli. Nimechomekea kwa sababu leo ndio siku ya Maxi.
Zengeli.
Yaani leo imejirudia tena siku ya Maxi. Uzuri nilichofurahi mimi, walimleta mtu wakasemaje, Yanga ndio walomtaka jezi namba 6. Kwa hiyo tumewakomoa Yanga. Jana tumemzalilisha. Anapigwa tobo yeye. Anaenda kupigwa tobo beki wao bora, huko ndio MVP.
MVP.
Anapigwa tobo na Manula, huyo ndio Stephane Aziz Ki Messi mweusi.
Baba. Ana baya huyo.
Na ndio maana siku moja niliwaambiaje, Chama huwezi kumfananisha na Aziz Ki, mbingu na ardhi.
Na Aziz Ki hakuna. Mbingu na ardhi hiyo.
Kwa sababu Aziz Ki katoka Spain.
Chama hoi.
Mpira Aziz Ki kajifundisha Spain. Katoka Spain kaenda Aseki. Nilishangaa El Said kampataje? Si ushanielewa? Nchi hii Aziz Ki anaingia anapiga goli 10 msimu mmoja. Chama kama Chama kawahi kufunga goli 10 tokea msimu mmoja. Hapa tokea aje? Shekhe naenda kumpa kibanda changu. Kama mtu atatokea. Aziz Ki msimu wa kwanza anaipeleka Yanga fainali. Kama kuna mwanaume anasema Chama kawahi kuipeleka timu yote fainali apite mbele. Tokea azaliwe.
Wapi?
Kwa hiyo ndio kuna tofauti kati ya Aziz Ki na Chama, mbingu na ardhi. Utafananisha shehe.
Kwa umecheza na Simba mbona?
Tumecheza na Simba mbovu imeoza. Hii ni salamu, tunamtaka baba yao
Ambaye ndio nani?
Al Ahly.
National Rally.
Ndio tunamtaka sisi.
Mweza mwananchi.
Hii klipu iweke, anakuja kuchukua kamba 4 hapa. Hii klipu iweke. Wiki iliyopita kama wiki 3 au 4 hivi, huyu bwana alikuwepo.
Tunamtaka National Al Ahly.
Mlikuwa mnanioji mimi, lakini hamkuitupia ile clip. Ile clip hamkuitupia, nadhani mliambiwa. Nilisemaje mechi ya Simba na Yanga, Simba anakufa mkono. Imetokea hajatokea?
Imetokea.
Sasa leo nakwambia tena hii wekeni. Hata kama mjaitupia hii.
Al Ahly.
Hata kama mjaitupia hii wekeni. National uwanja huu kama anakanyaga anachukua 4.
Anachukua 4.
Hii lazima itupwe mzee, mwananchi.
Nakwambia kama anakanyaga ardhi lazima achukue 4. Yanga inaenda kucheza nusu finali. Yanga imejipanga. Yanga ina viongozi. Sisi tunamkubali Hersi Saidi kautoa mpira kwenye uongo kaenda kuweka mpira kwenye ukweli.
Vijana. Sema vijana. Naam, naam, sio wazee. Viongozi vijana.
Yanga inaongozwa na vijana, wachezaji vijana, hakuna mzee mule zidi Alidi. Ndio Dr. Alidi Aucho. La mwisho namalizia. Ukitaka starehe au ukitaka mpira burudani, njoo Yanga, ukitaka minazi nenda Simba.
NASSORO anamaliza hivyo.